Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika taarifa zetu ambazo mara nyingi huwa tunakupatia kwa kadiri vile tunavyozipata. In the building niko mimi mwenyewe Peter Luse kukuletea habari hizi. Bwana, siku chache zilizopita wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe wanajiita This is Simba au nguvu moja kwa namna hiyo, lakini kumekuwa na mambo mbalimbali yametokea hasa kwenye mambo ya ufundi, kwa maana ya benchi la ufundi. Siku chache zilizopita Patrick Aussems Mbelgiji ambaye amekuwa na historia yake ya kipekee katika klabu ya Simba kwa mafanikio yote msimu uliopita, lakini bahati mbaya msimu huu hakuweza kufanya vizuri sana kwa taifa kwenye upande wa klabu bingwa. Ikumbuke kwamba Simba aliweza kuondolewa na UD Songo ya pale Msumbiji, ambapo lilikuwa kama jinamizi na inasemekana ati hiyo ni sababu kubwa ya kumwondoa Patrick Aussems. Sasa bodi ya ukurugenzi ya klabu ya Simba iliazimia baada ya kikao chake, kwanza walimsimamisha Patrick Aussems kwa mashtaka au tuhuma kadha wa kadha ambazo baadaye alitakiwa kudefend, yani kuweza kufika mbele ya kamati mbalimbali ili kuweza kupewa utetezi. Nafikiri walimpa muda wa kuweza kujitetea, lakini walipopima uzani wa utetezi wake na mazingira na tatizo lilivyokuwa au swala zima la nidhamu, ilionekana kwamba haukutosha utetezi wa Patrick Aussems. Wenyewe wanamuita Uchebe, walikuwa wanamuita Uchebe, wekundu wa Msimbazi Simba. Maazimio kila mtu anafahamu, wana sports, mfuatiliaji wa BMTV Tanzania unafahamu kwamba Patrick Aussems aliweza kufurushwa. Ni kwamba kauli ile ya kusema kwamba coaches are hired to be fired iliweza kutimia kwake, kwani tunaamini alikuwa anaendelea kupenda kuendelea kutumika kunako wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bodi ikaona kwamba basi waweze kuterminate, waweze kumaliza mkataba, aweze kuendelea na taratibu zingine. Sasa habari ambazo zilikuwa zinaenea sehemu mbalimbali, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni kwamba kwenye uga wa michezo sasa taarifa zilikuwa kila mtu alikuwa anadhani kocha yupi anataka kuja Simba. Kila mtu alikuwa anafikiria na kila mmoja alikuwa na vyanzo vyake vya kujua kocha huyu anakuja, huyu atakwenda huku, huyu atakuja. Sasa wapo waliomtaja kocha wa AS Vita wana Florent Ibenge ambaye alitajwa sana na vyombo mbalimbali vya hapa kwetu Tanzania na hata vya DR Congo kwenyewe vimeripoti mara kwa mara rumors za kwamba atakuwa mbadala wa Patrick Aussems kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini upande mwingine, upande wa Zambia, coach wa Nkana Red Devils alikuwa anatajwa sana kuja kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa jina la huyo kocha mwenyewe ambaye ni wa timu ya Nkana, Beston Chembushi, ametajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba kabla ya, lakini tunawapongeza wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu wamekuwa ni watu wa kutunza siri na wameweza kuweza kumaintain hicho, kwa sababu hata sisi wanahabari ilibidi sasa kila mtu anaamua kutafuta engo yake na kuweza kuamini ile sosi yake ilikuwa ngumu kuithibitisha. Kwanza Simba walikuwa hawataki kubalance story kwa sababu walikuwa wanataka privacy, yani kwamba wao ndio wao. Tunaamini bodi ndio walikuwa wanafahamu na watu kadha wa kadha, wekundu wa Msimbazi. Sasa majira ya usiku tarehe 11 wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kukata utepe baada ya kumtangaza kocha Matola na kusimamia zoezi la siku mbili pale Bunju Complex kama kocha msaidizi, ambapo amepishwa na Dennis Kitambi ambaye pia amefurushwa virago kuendelea na taratibu zingine, ambapo maridhiano yameweza kukamilika baina ya Simba Sports Club na Dennis Kitambi. Matola akawa ametangazwa. Sasa usiku huu wa tarehe 11 Disemba, Simba Sports Club wameweza kutangaza jina la kocha Sven vandenbroeck kama head coach wa klabu ya Simba, yani mrithi wa Patrick Aussems ambaye tunaamini kwamba ameenda Na simanzi kweli kweli, kukiacha kikosi kwamba tayari ni timu nzuri, lakini pia management iko vizuri, tayari wana bodi, tayari wana uongozi imara, wameshafanya mabadiliko, maboresho ya uendeshaji wa klabu ya Simba, ambapo sasa unaongozwa kwa mfumo wa kisasa kabisa wa bodi ya wakurugenzi, ambapo Bwana Senzo ndo CEO, lakini mwekezaji mkubwa akiwa Mohamed Dewji Mo, wengi wanamuita the big boss Mo Dewji. Sasa mtazamaji wa BMTV Tanzania, ningependa ufahamu historia, uweze kumfahamu lau kwa uchache huyu kocha mpya wa Simba, wasifu wake, ametoka wapi. Kocha Sven Vandenbroeck alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 1979 katika eneo linaitwa Vilvoorde ambapo lipo huko kwa Ubelgiji. Umri wa kocha huyu mpya wa klabu ya Simba ni miaka 40 kamili, ambapo uraia wake ni Mbelgiji kama nilivyokuambia, ambapo ameanza kuwa kocha mnamo miaka 34 ya umri wa kwake. Kocha huyu ana leseni, anasema coaching license, ana leseni yake ni UEFA Pro license. Unaweza kuona mtazamaji wa BMTV Tanzania kwamba ni kiwango cha juu sana cha ukocha, leseni ya ukocha. Kwa hiyo Simba tunaamini wamelamba dume. Tunaamini yaliyomo yamo, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Preferred formation, kwa maana ya kwamba mfumo ambao kocha Sven Vandenbroeck anaupendelea ni 4-2-3-1, ambapo tunaamini Simba wataendelea kutumia mfumo huo, tukisadifu kabisa kwamba kocha au meneja wa klabu hiyo, kocha mpya mrithi wa Patrick Aussems ndio anauprefer, na kwamba huwa anapendelea sana kuutumia huo, na yeye mwenyewe anaamini kwamba akitumia mfumo huo hatoki mtu hapo. Tunaamini atawapa furaha mashabiki wa Simba pamoja na bodi ya wakurugenzi inaopenda michezo kabisa kwetu hapa Bongo Tanzania. Ibana, sasa ifuatayo ni sehemu ambazo career yake kocha Sven ameweza kufundisha vilabu mbalimbali, lakini huko kwao amefundisha klabu ya Niki Volu ambapo tarehe 1 Julai 2014 mpaka mkataba uliweza kukoma Oktoba 1 mwaka 2015. Aha, sasa baada ya hapo pale pale akaweza kufundisha klabu inaitwa All Loving, yes, ambapo kandarasi hiyo ilikuwa ni ya mwaka mmoja tangu tarehe 29 mwezi Disemba mpaka tarehe 27 Novemba mwaka 2016 akiwa kama assistant coach, yes. Mwaka 2016 ikianzia Februari tarehe 21 aliweza kuingia kandarasi kama kocha msaidizi wa timu ya Cameroon ambapo amehudumu pale, lakini mkataba wake uliweza kukoma mwaka 2018 ambapo ilikuwa ni tarehe 28 Februari. Alikaa takriban ya miezi mitano hakuhudumu popote baada ya termination ya mkataba huo. Baadaye alijiunga na timu ya Zambia ambapo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi Julai 2018 ambapo mkataba wake ulikuwa terminated tarehe 25 Februari, yani Februari 2019, yani miezi michache tu kabla ya kukanyaga Bongo. Hapo Zambia sasa alikuwa ni manager, yani alikuwa kocha mkuu. Amecheza pale michezo minne tu. Jamaa hao wakaweza kuterminate mkataba huo ambapo alishinda mchezo mmoja, akadraw mmoja na kupoteza michezo iliyosalia miwili. Huyapo ndo kocha mpya wa klabu ya Simba, Bwana Sven Vandenbroeck, mrithi kabisa mpya, kocha kijana anayechukua pale pahala pa Patrick Aussems Uchebe ambaye amefurushwa kwa tuhuma za kutokuweza kuisimamia klabu ya Simba Upande wa nidhamu kwa mujibu wa bodi ya wakurugenzi na press release iliyotolewa kwetu sisi wanahabari. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapo ndo historia fupi ya kocha mpya SVEN VANDENBROECK, ambapo ameingia kandarasi na klabu ya Simba akiwa kama head coach. Nyuma yake yuko Selemani Matola ambaye ni mwana Simba kindakindaki, amecheza Simba, amefundisha timu ya vijana ya Simba, amerudi tena pale Msimbazi. Tunaamini kabisa Simba Sports Club wametumia vigezo vyote na kuhakiki kwamba Simba walioikosa furaha mwaka 2019 baada ya kuondolewa na UD Songo, hiyo haijirudii tena. Kwa mujibu wa Mo Dewji anasema kwamba hiyo hali isirudiwe, kwani Simba ati walijiangusha wao wenyewe. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, sisi tunawapa kongole klabu ya Simba, tunawapongeza kwa maamuzi yao na hatua vile ambapo wanaweza kusimamia klabu yao, wanaweza kufanya mambo yao kwa maridhiano. Tunaamini katika kila jambo zuri vikwazo havikosekani, lakini kikubwa sisi kama wanamichezo tunafurahishwa na hatua ambazo zinachukuliwa na vilabu vyetu vya ndani, hasa hivi vikubwa Simba na Yanga, kwani hao ndo role model ambapo watu wengi watakwenda kujifunza, vilabu vingine vitakwenda kujifunza kutokana na miamba hii. Tunaamini Young Africans na wanaweza kufanya mabadiliko ya uendeshaji mfumo wa klabu yao ili kuona kwamba wanafikia vile ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kunusa. Ikumbuke kwamba Simba wameweza kufungua, yani kukabidhi viwanja vyao viendelee kutumika, na tayari klabu hiyo imeanza kutumia kwa upande wa mazoezi, na tunaamini mwanzo mzuri kabisa na mwendelezo mzuri wa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Mohamed Dewji Mo na uwekezaji wake mzuri kunako soka la Bongo. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania ili uweze kuwa karibu na matukio yote mbalimbali ambayo tunasota mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunakuhakikishia kile unachostahili na tunakupatia. Mimi hapa naitwa Peter Luse, endelea kutufuatilia hapa nayo BMTV Tanzania, we do the best.